Karibu kwenye Theek International, kituo chako pendwa cha kuzungumzia masuala ya siasa za kimataifa, kijeshi na nguvu za mataifa makubwa. Leo tutazungumzia mjadala moto kati ya Urusi na Marekani. Nani ana jeshi bora zaidi ya mwingine? Karibu kwenye Global Pulse. Kwa muda mrefu, Marekani na Urusi zimekuwa zikichuana kuwa na nguvu zaidi duniani. Lakini nani bora zaidi ya mwingine? Wacha tuanze kuzungumzia kijeshi kati ya hizi nchi mbili. Kwenye idadi na teknolojia, Marekani ina idadi kubwa sana ya wanajeshi takriban milioni 1.4, huku upande wa Urusi wao wana idadi ya wanajeshi takriban 900,000. Isipokuwa upande wa Urusi wana akiba kubwa ya wanajeshi au reserves zaidi kuliko Marekani, ambao tayari milioni 1.4 wako kwenye huduma tayari. Marekani imewekeza zaidi kwenye teknolojia ya kisasa kama vile ndege zisizokuwa na rubani au drones, silaha za nyuklia na vile vile mfumo wa ulinzi wa anga wa kisasa zaidi. Urusi kwa upande mwingine inajivunia kuwa na ni kombora la hypersonic, ni kombora lisiloweza kugundulika na mifumo ya rada na pia ni kombora la masafa marefu, kombora lenye uwezo wa kukimbia mara tatu zaidi ya sauti. Kwenye upande wa silaha za nyuklia, Urusi ndio nchi inayoongoza duniani kuwa na silaha nyingi zaidi za nyuklia, zaidi ya silaha au makombora 6,000, huku Marekani wakiwa na takriban makombora 5,500. Ila ikumbukwe, hapa swala sio kuwa na wingi wa silaha za nyuklia, ila miundombinu ambayo itawezesha kurusha silaha hizi pale ambapo nchi husika itahitajika kuzirusha. Ikumbuke kuwa Marekani ina uwezo mkubwa sana wa kuzirusha hizi silaha za nyuklia kutoka baharini, ardhini na pia kutoka angani. Swala la tatu ni upande wa bajeti ya kijeshi. Marekani inatumia zaidi ya dola bilioni 800 kwenye bajeti yake ya kijeshi. Upande mwingine Urusi ikitumia takriban dola 65 katika bajeti yake ya kijeshi. Hii inamaanisha kuwa Marekani ina uwezo mkubwa sana wa kufanya utafiti, ufumbuzi na masuala mengine ya teknolojia na kisayansi kwenye sekta ya kijeshi, kuifanya kuwa na uboreshaji mkubwa sana upande wake wa kijeshi. Na pia swala lingine ambalo linachangia kuongezeka huku kwa bajeti kubwa ya Marekani kufikia takriban dola bilioni 800 ni kutokana na ufadhili wake katika vita kati ya Urusi na Ukraine, yeye akiwa anafadhili Ukraine, na huku mashariki mgogoro wa Israel na nchi za Mashariki ya Kati ambapo Marekani yeye amesimama upande wa Israel. Kwa hivyo inamgharimu fedha nyingi sana na silaha nyingi ili kuweza kufadhili washirika hawa wake wawili. Marekani ina meli nyingi za kivita pamoja na ndege za kivita za hali ya juu kama F-35 ambazo ni vigumu kugundulika na mifumo ya rada. Na kwa upande mwingine Urusi wao wana ndege zake ambazo ni za hali ya juu, ndege aina ya Su-57 pamoja na meli za kivita zenye uwezo wa kubeba makombora ya nyuklia kutoka baharini. Ila Marekani wanawazidi kutokana na vyanzo, Marekani wanawazidi kuwa na meli nyingi za kubebea ndege za kivita. Ingawaje Urusi wao wana meli za kivita zenye uwezo mkubwa sana wa kubeba makombora na kufanya launching ya nuclear bombs au makombora ya nyuklia. Kwa ujumla, Marekani inaonekana kuwa mbele kwenye teknolojia na bajeti kubwa ya kijeshi, lakini Urusi inaendelea kuwa tishio kubwa kutokana na silaha zake za kipekee na mifumo yake ya ulinzi iliyo bora zaidi ambayo imejaribiwa katika vita halisi. Kwa hivyo ni ngumu sana kusema kuwa Marekani au Urusi ni bora zaidi ya nchi nyingine, lakini wote wana nguvu za kutisha. Je, una maoni gani kati ya Urusi na Marekani? Nani mbabe zaidi? Tupatie maoni yako hapo chini kwenye comment section, na pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili usipitwe na makala kama hii kila itakapokuwa inaruka kwenye chaneli hii. Karibu sana. Inajulikana kama Satya Mike, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Ni follow Ili tutabadilishana mawazo zaidi.